Tulimulika Yanga maeneo ambayo napaswa kuboresha. Leo tunaimulika Simba na pasi na shaka GEORGE MPOLE hivi sasa yupo katika timu ya taifa akiitumikia Taifa Stars. Taarifa yake inafuata. Ni mmoja wa wachezaji ambao wapo katika rada za Simba na katika kufuatilia jopo hapa la michezo, mimi nimeifuatilia kwa uzuri kabisa. Simba, mnyama Simba huenda wakanasa saini ya GEORGE MPOLE. Je, GEORGE MPOLE, ukitazama kikosi cha Simba namna kilivyo, unasemaje Nasri? Kwa namna kilivyo GEORGE MPOLE kwa moto wake anauwasha hivi sasa, Simba atakuwa wamelamba dume hapa.
George ni mchezaji mzuri kwa season hii, kwa numbers tu hakuna mshambuliaji yoyote wa Simba ambaye amekuwa na form ambayo amekuwa nayo GEORGE MPOLE. Wachukue washambuliaji wote watatu ambao wamekuwa wanatumiwa season hii na Simba, wote watatu hawajafikisha magoli 10. Mugalu hajafunga goli hata moja kwenye ligi. Kagere amefunga magoli mawili, amefunga magoli 7, Bocco amefunga magoli mawili.
Yeah.
Kwa hiyo washambuliaji wote watatu ambao walikuwa nao wamefunga magoli 7 tu, na hawa season iliyopita walitoka kufunga zaidi ya magoli 40. Kwa hiyo ni lazima watahitaji kuboresha kwenye hilo eneo, limekuwa na matatizo makubwa sana. Mimi ukiniambia tu nimzungumzie John, nitakwambia ni mshambuliaji vizuri kulingana na jinsi ambavyo amekuwa anafunga magoli na style yake ya uchezaji. Ni aina ya mshambuliaji ambaye anaweza kukupa magoli tofauti tofauti, anaweza kufunga magoli ambayo ya mshambuliaji asilia yule ambaye anaweza kuwapocha. Mfano kwenye mechi dhidi ya Niger amefunga goli ambalo ni la tap in two. Ukiwa na mshambuliaji wa aina hiyo anaweza kurahisisha mambo mengi uwanjani. Nafikiri hata kwenye mechi dhidi ya Simba pia ambayo ilichezwa Mwanza aliwafunga tap ins pia, lakini ana uwezo wa kufunga magoli ya mbali. Kwenye mechi dhidi ya Mbeya City aliwafunga. Ni mchezaji ambaye anaweza kulink na viungo kutengeneza magoli. Kwenye mechi dhidi ya Young Africans ya FA ali pre-assist goli ambalo lilifungwa na Chikola, alipiga mpira kwenda kwa Mahadhi. Kwa hiyo ni aina ya mshambuliaji ambaye ukiwa naye uwanjani, licha ya kwamba ana uwezo wa kufunga magoli mengi, ameshafunga magoli 14 kwenye season hii kwenye ligi yetu, lakini ana uwezo wa kuchangia magoli kwenye maeneo mbalimbali. Ana assist, ameassist mara tatu, ata pre-assist. Kwa hiyo ni mshambuliaji mzuri kwangu.
Na hapa Hansi tunazungumzia mshambuliaji mzawa.
Yeah. Unajua George amewaka sana akiwa na Geita, na ukitazama jinsi ambavyo ana shine chini ya Baba Isaya, Geita Gold wanatumia 442 na wako na washambuliaji wawili. Mara nyingi sana GEORGE MPOLE anatumika kama mshambuliaji wa pili, second striker au nine and a half kitaalamu tunaita hivyo. Mara nyingi sana anakuwa kama free roll, anaweza kwenda pembeni kushoto, anaweza kwenda kulia, anaweza kurudi katikati, akachukua mpira akauleta kwenye box. Na wakati timu inashambulia labda zimepigwa cross, anatakiwa kuja nje ya box au kuingia kwenye box kuweza kucheza zile rebounds. Sasa ukitazama Simba pale, mara nyingi sana utakuta makocha wanatumia labda 4-3-3 au 4-2-3-1. Wanahitaji namba 9 mwenyewe, classic namba 9 ambaye anaweza kufanya zile movement kwenye box. Ana uwezo mzuri sana wa kufunga magoli. Sasa kwangu mimi siwezi nikamleti GEORGE MPOLE labda na Manzoki, mshambuliaji ambaye anahusishwa na Simba kutoka Vipers. Yule ni classic number 9. Ana zile movement zenyewe kwenye box labda kama akina John Raphael Bocco na akina Meddie Kagere. Sasa kama George ataenda Simba, sioni kama atakwenda kusimama kama namba 9 mwenyewe. Nahisi atakwenda kushindana kwenye maeneo ya pembeni, kwenye wings, kushoto na kulia. Ina maana sehemu ambapo anacheza akina Peter Banda huko, akina Sako, ndo sehemu ambazo naona atakwenda kucompete kule kuweza kushow up.
Very sorry Hans. Kwenye 442 na ndani ya Geita anacheza na Daniel Lyanga. Kila mtu anamfahamu Lyanga, upambanaji wake.
Yeah, Daniel Lyanga.
Nafikiri Lyanga na elements zaidi ya kuwa second striker, na kwenye mfumo wa 4231 kwenye national team amekuwa anatumika kama lone striker na amefunga magoli mawili na kuassist pia. Kwa hiyo sioni tatizo la kusema kwamba hawezi akawa lone striker wakati mara kwa mara anafunga tap-ins.
Yeah, nimesema lakini kwa jinsi ambavyo namfananisha labda na Manzoki, nimetoa mfano wa Manzoki. Manzoki bado ni best kuliko GEORGE MPOLE, sio kwenye box zile movement ambazo nazizungumzia. So kama Simba labda watabaki na Kagere au watasajili labda MOSES PHIRI ambaye amekuwa anatajwa, Na Manzoki mwenyewe. Na hisi hao watakuwa wanaanza, afu GEORGE MPOLE wanaweza kumswitch akawa anatokea pembeni kwa sababu bado ana uwezo pia wa kucheza pembeni kushoto na kulia.
Bwana, asante sana, umebainisha hapo kwamba Simba ubaki na Kagere.
Naomba mimi niongeze kitu, Issue ni kwangu mimi kwa ujumla, nitaongea mifumo yote hayo.
Ndio.
Issue ni huduma. Kama huduma zitakuwa mbovu, ucheze lone striker, ucheze nini, huwezi kufunga magoli. Kwa hiyo kama Simba wataimarisha eneo lao la kiungo, hasa kwenye kuhudumia mastrika wao na nafasi hizi ambazo zinatengenezwa kama hizi ambazo zimetengenezwa msimu huu na watu wakazikosa, sidhani kama kwa target ya Mpole, kwa uwezo wa Mpole hawezi akashindwa kufunga ndani ya Simba kwa nafasi ambazo tumeziona msimu huu
Ndio. Na kwa haraka hapa kwa mshambuliaji mzawa kwa haraka haraka ambaye naona anawaka kwa haraka haraka hapa ni GEORGE MPOLE katika msimu
na kila msimu. Na uzuri
Mi bwana nitakwenda tofauti na wote nyie. Wakati mwingine inabidi tu uface ukweli ambao ni mchungu kweli kweli.
Ndio.
Nakumbuka mara ya mwisho mshambuliaji mzao ambaye amefanya vizuri katika klabu ya Simba ndani, John Bocco.
John Bocco.
John Bocco.
Ametua Simba 2017 mpaka hii leo.
Yes.
Baada ya hapo wamekuja washambuliaji wangapi wazawa?
Kina Salamba,
Wengi sana.
Adam Salamba, ndugu yake na Dominic Salamba
Adam Salamba, Charles
Charles Lafia,
ndio. Kina Lafi.
Ndugu yake.
Ndugu.
Sheva
Amekuja Sheva, amekuja kina Marcel Kaheza, wamejaribu maisha yao pale.
Kaheza,
Ukweli mchungu ni kwamba hivi vilabu vina presha kubwa sana.
Ndio.
John Bocco amekwenda Simba wakati ambapo alikuwa amekwiva. John Bocco alikuwa amekwiva, anafika Simba anaenda kuendeleza rekodi ya magoli, kile ambacho alikuwa akifanya Azam FC. Hawa wachezaji tunawapa presha kubwa sana katika vilabu. Sasa hizi tunaongea sisi ndo tupo hapa katika mic hizi. Chapuo nini watu wanapiga bwana Mpole anafaa Simba pale.
Ndio, ndio, ndio.
Anwar amezungumza kuhusiana na huduma. Huduma zipo, lakini ni uwezo wake wa kuihimili pressure, uwezo wake wa kuvaa jezi ya timu kubwa Tanzania na kuweza kuipambania na kufunga magoli. Akikaa mechi 5 bila ya kufunga magoli, Mpole anaweza kuihimili pressure ya mashabiki wa Simba?
Hilo ni swali hilo pia la
automatically
Itakuwa ni ngumu sana.
kujiuliza.
Kwa hiyo anaweza akapitia vipindi ambavyo wachezaji wazao wa nyuma walivipitia.
confidence itapotea.
Na ukirudi kwa upande wa mchezaji, huu ndio wakati wake wa kupiga hela.
Ndio.
Klabu ya Simba inamfuata milioni 20, 50, 60, 80 ziapa. Hawezi kukataa. Lakini kuna wakati inabidi tuangalie mustakabali wa mchezaji. Mchezaji mwenyewe aangalie future yake. Mimi nakwenda Simba kwa malengo yapi? Nataka pesa, nataka kwenda kushine, ama nataka kuandika tu katika rekodi zangu kwamba niliwahi kuichezea Simba. Kwa hivyo mimi kwa sasa hivi simpi pressure yoyote GEORGE MPOLE kwenda kucheza Simba wala Yanga, kwa sababu maamuzi ambayo atakayofanya sasa hivi yanaweza yakamharibia karia yake moja kwa moja. Sisi tumeelewana? Of course unatakiwa kurisk kwenye maisha.
Lakini hapo umejikita kama na hofu hivi kwamba akijiunga pengine na hawa wakubwa inawezekana akapotea.
Sio hofu, hapana, sio hofu. Nimekutolea mifano mingi. No, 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 no.
Ndio.
Historia ni mwalimu bora sana.
Nimekwambia John Raphael Bocco ndo mchezaji striker mzao wa mwisho kutua Simba pale na amefanya vizuri mpaka hii leo. Nani mwingine amefanya hivi?
Hakuna.
na Hamed
Twende kwa upande wa Yanga.
Ndio.
Nani mzao amefanya vizuri mpaka hii leo?
Hakuna.
Sijui unanielewa, lakini ni eneo ambalo
Na kuelewa vizuri.
Sontegete, kitu kama hicho imepita kweli kweli.
miaka mingapi imepita? Muda.
Sasa issue ambayo inanishangaza, GEORGE MPOLE hana meneja mpaka sasa hivi.
Si ndo wewe sasa.
Sijui hili mnalionaje, unajua?
Nipo mimi hapa.
Yaani sasa hivi ndo anawaka, unajua, afu hana meneja.
Nipo mimi. Bwana, asante sana. Ulikuwa kuna jambo nataka kumalizia ili tuagane na wale ambao
Ulio introduce mwanzoni kuhusu marekebisho kwenye upande wa Simba. Nitaka tu ni generalize kwamba Simba ukiangalia msimu uliopita na msimu huu magoli yamekauka. Na ndio maana mpaka sasa hivi hapa tukiangalia tetesi nyingi za Simba ni eneo la mbele magoli.
Mbele.
Sasa hivi wana goli 33, goli difference goli 21. Lakini ukiangalia goli 33 msimu uliopita mpaka muda huu alikuwa ni Miquissone na Chama tu wameshahusika na magoli 40 ngapi mpaka sasa hivi, kama 40 ngapi hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona lazima wawe desperate kuhangaikia ile eneo kwa sababu ndio eneo ambalo linaleta mafanikio.
Sawa.